Unajua vitu ni simple sana, simple, simple and easy. Wewe una shida ya mvuto, hamna haja ya chale, hamna haja ya nini, unahitaji kuwa na mvuto tu. Umeenda mahali unahitaji kazi, umeenda sijui wapi, unahitaji kitu fulani, umekosa, hamna haja sijui nini. Chukua huu mti wa mlufyambo. Huu ni mti hatari, ni mti ambao ukiuchukua huu mti ukiupata, ni mti una mvuto wa hali ya juu. Cha kwanza, chukua hizo mbegu tu, hizo nyekundu nyekundu, twanga. Baada ya kutwanga, changanya na manukato yako yale au mafuta ya kupaka. Umeshaelewa? Paka mafuta yale kwa manuizi, alafu nenda mzee. Yaani hiyo kazi hata kama ikoje utapata. Kama nabisha, kama mtu anabisha aseme anabisha chini ya comment hapo. Alafu sasa kuna wale wakina mama wenye tatizo la UTI, changamoto za pumo, changamoto za sukari. Mama yangu, chukua mti wa mlufyambo, anika ndani majani hayo, chukua tangawizi kidogo pale, chemsha ile dawa yako baada ya kuitwanga vizuri. Kisha baada ya kuichemsha, chuja vizuri, chukua asali, changanya, kunywa wewe mama mwenye tatizo la tumbo, UTI, matatizo ya nani, tumbo kujaa gesi, tumia pumu, tumia. Baada ya siku kama 14 hivi tatizo hilo linakwisha kabisa. Na kuna wale wakina mama ambao wanateseka na njia ya mpango wa uzazi. Chukua hizi mbegu pale unapoingia katika siku ambazo unajua zitakuwa ni hatari, meza before, kabla zile siku, before una meza hizi mbegu tatu. Yaani hata huyo mzee apige huo mzigo vipi, sikufichi mama yangu, hutopata mimba, hutopata mimba. Miti tunayo, tuitumie tufaidike. Kama umependezwa na hii topic, follow for more, like, tuendelee kuwa pamoja na Mungu awabariki sana. Asante.